Yes, Club Young Africans imetangaza rasmi uzi mpya ambao watakwenda kutumia msimu ujao 2023 2024. Jezi hizo wamezizindua wakiwa Ikulu na marais wawili, rais wa Malawi na rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, akiwepo pia rais wa klabu Young Africans Engineer Hersi Said, ikiwa ndiyo jezi ya kwanza duniani kuzinduliwa mbele ya Ikulu, tena wakiwepo marais wawili wa nchi tofauti mbili, akiwa Tanzania na Malawi. Basi mzee wa Kaliua Oscar Oscar, mara baada ya Young Africans kuzindua jezi hizo, Oscar Oscar yeye amesema hizi jezi mpya zilizozinduliwa leo ndiyo tutavaa msimu mzima au za kushindia tu? Ni kauli kutoka kwa mzee Oscar Oscar, mzee wa Kaliua, akisema jezi za Young Africans ambazo zimezinduliwa zitakuwa ni jezi za kushindia ama ni jezi za kuvaa msimu mzima bila kubadilisha, kwa maana jezi ya Young Africans, jezi ya kijani, njano na nyeusi zimekuwa jezi bora sana katika msimu huu 2023 2024, ikiwa jezi nyeusi inaonekana kuwavutia watu wengi sana, ambayo ina rangi ya dark blue. Jezi hiyo ambayo imependwa na mashabiki wanachama wa klabu ya Young Africans na kwenye mauzo hadi hivi sasa inashika nafasi ya kwanza kwa kununuliwa kutokana na ubora na muonekano wa jezi ilivyo. Jezi ya msimu uliopita pia jezi ya dark blue ambayo ilikuwa ni nyeusi nyeusi fulani hivi, pia ilikuwa jezi yao pendwa, na msimu huu pia ambayo huwa ni third kit pia imekuwa jezi bora sana. Je, nini maoni yako kuhusu uzi huu mpya wa klabu ya Young Africans kuelekea msimu ujao?